Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Mimi naitwa John Bina, rais wa shirikisho la vyama vya wachimbaji madini Tanzania, na nimeambatana na makamu wangu wa rais pamoja na naibu katibu mkuu, tuko hapa. Lakini mmeniuliza kwa nini nimeita mkutano wa dharura. Kwanza kabisa, mikutano ya dharura kwenye jambo kubwa la kitaifa lenye maslahi mapana kwa wachimbaji ni kitu cha kawaida. Kwanza kabisa ni kuona tathmini wapi tulipo, wapi tunaelekea na nini tufanye huko tunakoelekea, hususan kwenye hii wiki ya madini ambayo sasa ni mara ya pili kufanyika hapa Tanzania, ambayo mara ya kwanza ilifanyika Mwanza, ilifanya vizuri, na hii sasa ni mara ya pili ambayo inafanyika hapa Dodoma. Kama mnavyoona Dodoma kumechangamka, kama mnavyosikia watu wanasherehekea, lakini pia watu wanapata message nini Wizara ya Madini inafanya, nini FEMATA inafanya na nini wanachimbaji wanataka serikali yao ifanyie. Mengi tumeyasema. Kwa hiyo tumekaa mkutano wa dharura ndani kuhakikisha kwamba tunafanya tathmini ili tusikosee. Tuhakikishe kwamba hii message inaenda kwa watu wetu, lakini pia inaenda kwenye viongozi wetu wa serikali, lakini pia taifa kwa duniani wanajua kwamba Tanzania kuna wiki ya madini ambayo ni kwa ajili ya wachimbaji wadogo pamoja na wachimbaji wakubwa kama waalikwa na wadau wengine ambao wako kwenye mnyororo wa thamani. Kwa hiyo humo ndani tumekutana viongozi wote, wenye viti wote kutoka mikoa yote Tanzania, wenye viti wa wachimbaji pamoja na wajumbe wote wa mkutano mkuu, kwa sababu mkutano ni wao, ili tuweze kuona ni wapi tunakosea na nini turekebishe. Kimsingi tumeona kwamba tuko vizuri na tunaenda vizuri, na tunategemea hapa tarehe 27 Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa ndiye atakuwa mgeni rasmi kwa ajili ya kufunga maonyesho haya. Kwa hiyo pamoja na mambo mengi ambayo mnategemea kuyaona Dodoma, ikiwemo michezo, kuvuta kamba, mpira wa miguu, lakini pia Miss Madini, hivi vyote vinaenda kutokea. Kwa hiyo tukaweka mkakati kuhakikisha kwamba tunafanya vitu ambavyo tunahakikisha kwamba tunawalisha Watanzania, lakini tunailisha dunia nzima, ili mwisho wa siku maonyesho haya wengi watamani kuja kuyaona kwenye mwaka unaofuata.